So this the last week of 2025,
Hii ni wiki ya mwisho ya mwaka wa 2025.
when we will be coming back here again on our Sunday service,
Tutakapokuwa tunarudi hapa kwa ajili ya ibada zetu za Jumapili,
we will never be in 2025 again.
hatutakuwa tena kwa mwaka wa 2025.
And that is why we are speaking about finishing strong.
Na ndio maana tunazungumza kuhusu kumaliza kwa nguvu.
Finishing strong.
Kumaliza kwa nguvu.
And today I'm going to give you very great verses that will assist you even as we finish strong.
Leo anawapatia maandiko makuu ambapo tutakuwa tunamaliza kwa nguvu.
It is very, very important to finish strong.
Ni muhimu sana kumaliza kwa nguvu.
I may not understand the challenges you've been passing through in this past year now.
Anaweza kosa kujua changamoto ambazo umekuwa ukizipitia mwaka ambao umepita.
But don't worry, because God is in control.
Usijali, maana Mungu yuko ushukani.
Whatever you did not achieve this ending year,
Kile ambacho haukuweza kutimiza kwa mwaka huu unapoisha,
you are not dead, my brother, my sister.
haujachelewa ndugu dada.
You aren't dead.
Haujachelewa.
Hujakufa.
Haujakufa.
You are alive.
Wewe u mzima.
And because you are alive, I promise you that you're going to make it this year.
Kwa maana wewe ni mzima, na kuahidi kwamba utafanya mwaka huu.
Because the year we are entering is a different year.
Maana mwaka tunaoingia ni mwaka wa utofauti.
And it has different things for us.
Una mambo tofauti kwetu.
So believe that if there are things that you have not achieved this year,
Kama kuna mambo ambayo haukuweza kuyafaulu kutekeleza mwaka huu,
just believe God that this coming year you are going to achieve them all in Jesus' name.
amini mwaka huu unapoanza utaweza kuyatimiza.
Allow me begin from Philippians number 3 and verse 14.
Mruhusu akaanzia katika kitabu ya Wafilipi 3:14.
Philippians 3:14.
Wafilipi 3:14.
The Bible says this:
Biblia inasema hivi:
I press on to reach the end of the race. I press on to reach the end of the race.
nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu.
Nakaza mwendo nifikirie mede ya taabu. I press on to reach the end of the race
Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu
and receive the heavenly prize for which God through Jesus Christ is calling us.
ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo.
So Paul is speaking something very great here.
Paulo anazungumzia jambo kuu hapa,
And he uses a very powerful Swahili word, nakaza mwendo.
na ametumia jambo kuu ambalo kwa Kiswahili inasema kwamba nakaza mwendo.
I press on
Nakaza mwendo
to reach the end.
nikafikie utimilifu.
I press on to reach the end.
Nakaza mwendo nikafikie utimilifu.
I challenge you, Church of God.
Na washauri kanisa la Mungu,
We aren't reached the end.
hatujafikia mwisho,
We are still pressing on because the journey is still long.
bado tunakaza mwendo, maana safari ni ndefu.
It doesn't matter what we are passing through.
Haijalishi kile tunachokipitia,
It doesn't matter the challenges we are passing through.
haijalishi changamoto tunazozipitia,
It doesn't matter the weather conditions.
haijalishi hali ya anga,
We have to press on because the journey is still long.
lazima tukaze mwendo, maana safari ni ndefu.
So Paul is addressing the Philippians that I press on to reach the end
Paulo anawaandikia Wafilipi kwamba anakaza mwendo akaweza kufikia utimilifu,
because there is a prize I'm looking for.
maana kuna tuzo ambayo anaitazamia.
Brothers and sisters, at the end of this race, there is a prize.
Ndugu na dada, mwisho wa safari hii kuna tuzo.
It is not in vain that you are on this journey.
Sio bure uko katika safari hii.
It is not in vain that you are on this journey.
Sio bure uko katika safari hii.
God is calling you for a purpose.
Mungu anakuita na sababu.
And God is mentoring you for a purpose.
Mungu anakutengeneza na sababu.
The journey continues.
Safari inaendelea
And there is a prize for it.
na kuna tuzo ambayo tutaifikia.
So you are not just wasting your time.
Haumalizi tu muda wako,
There is a great prize, a great reward waiting for you.
kuna tuzo ambayo inakungojea.
So I challenge you, brothers and sisters, press on.
Shauri ndugu dada, kaza mwendo, safari ni ndefu,
The journey is long and the prize is waiting for us.
na tuzo inatungojea,
Because this calling is heavy.
maana wito huu ni mzito, sio rahisi tu.
It is not just simple. Though there are so many challenges, but we are not alone.
Ingawaje kuna changamoto, sisi hatuko peke yetu.
The owner of the work will empower us.
Yeye aliyetupa kazi Iwapo changamoto tunazozipitia, hatutaziangalia changamoto,
We will not look at the challenges, but we will focus on the prize that Jesus has for us.
lakini tutatazamia ile tuzo ambayo Yesu ako nayo kwetu.
The reason why people are quitting salvation today, they are focusing on their challenges and they fail to focus on the prize ahead.
Sababu inayofanya watu wanaacha Ukristo leo, wanaangalia changamoto zao na wanakosa kutazamia ile thawabu iliko mbele.
I challenge you, brothers and sisters, that we will not focus on the challenges.
Na washauri ndugu na dada, hatutaangalia katika changamoto.
Challenges will never end.
Changamoto hazitaishi.
When we are through and done with one, another one will arise again.
Tutakapokuwa tumemaliza na moja, nyingine pia inainuka.
Because we are moving to different levels.
Maana tunasonga katika hatua tofauti, na kila hatua iko na changamoto zake.
And every level has its own challenge. So if you think challenges will be over, I promise you that challenges are now coming, heavy ones.
Ukifikiria kwamba changamoto zitaisha, na kuahidi kwanza changamoto zinakuja zile nzito, lazima tuzishinde.
And we must overcome them. Because the one who called us, he is with us to empower us and to make sure that we are succeeding.
Maana yule aliyetuita yuko nasi kututia nguvu na kuhakikisha kwamba tumefaulu.
Paul is saying, I press on to reach the end of the race
Paulo anasema nakaza mwendo kufikia utimilifu
and I receive the heavenly prize through Jesus Christ is calling us.
na kupokea medali kwa Yesu Kristo ambaye anatuita.
So this man is focusing on the prize.
Mtu huyu anatazamia medali,
That is why he never got tired on the race.
na ndio maana hakuweza kuchoka hata kwenye safari.
Regardless the challenges he faced, he never quitted the race until he completed the race powerfully and received the prize
Yale yote ambayo aliyapitia, hakuacha safari. Alikaza mwendo hadi alipokamilisha kwa nguvu na hata hadi akapokea medali.
And because he is our role model, we are also following the same.
Maana yeye ndiye kama tunafuata kama yeye, tunamfuata yeye.
We are also following him. Because him being our role model,
Yeye kama
kielelezo, we will follow our role model and make sure we finish well.
kielelezo chetu, tutamfuata yeye kama kielelezo na tuhakikishe kwamba tumemaliza vizuri.
Brothers and sisters, the year has just come to an end.
Ndugu dada, mwaka umefika mwisho, tukaweze kumaliza kwa nguvu,
Let us finish strong. Let us focus on the prize that is already set in place for us.
tukaweze kutazamia medali ambayo imewekwa kwa ajili yetu,
And God has a purpose in it.
na Mungu ana kusudi nalo.
We shall reach it and we shall receive it.
Tutaifikia na tutaipokea.
The same book of Philippians number 1 verse 6.
Kitabu hicho hicho cha Wafilipi 1:6.
This is number 2. Let us end the year strong.
Tukamalize mwaka kwa nguvu.
Philippians number 1 verse 2.
Wafilipi 1:2.
Philippians 1 verse 6, sorry.
Wafilipi 1:6.
I am certain that God,
Nami niliaminilo
who began the good work within you,
aliyeanza kazi nzuri mwangu
will continue his work until it's final finished on the day when Jesus Christ returns.
ataiendeleza kazi yake hadi siku ambayo Kristo atafikia.
Now Paul is writing great things here.
Paulo anaandika mambo makuu hapa.
And if there is a verse that I like most in the Bible,
Kama kuna andiko kwenye Biblia ambalo nalipenda,
this is the verse I like most.
hii ndiyo kipengele ninachokipenda.
Paul is writing something great here.
Paulo anaandika kitu kikubwa.
That I am certain that God who began the good work within us
Nami najua yule aliyeanzisha kazi njema mwangu
will continue with this work until it is finally finished on the day when Jesus returns. Hey!
ataiendeleza hadi akamilishe wakati ambapo Kristo atakaporudi.
Kumbe we are not doing our own.
Hatufanyi yetu tu, tunafanya yake.
We are doing his. And because he is the one who began this,
Maana yeye ndiye aliyeanzisha.
before Jesus Christ returns, then the owner of the work would have accomplished it.
Kabla Yesu akaweze kurudi, yeye aliyeanzisha atakamilisha.
I challenge you, brothers and sisters, whether you are hearing this message, whether on Facebook or on YouTube or any other media,
Na washauri ndugu na dada, kama unasikia mambo haya hata katika mtandao wowote ule,
I want to challenge you, brothers and sisters, unless you are not doing the right work, maybe you are not doing the right calling that God gave you to do.
na kushauri ndugu na dada, labda tu haufanyi kazi nzuri, labda tu haufanyi wito mzuri ambao Mungu alikupa ufanye,
But if you are doing the right work that Jesus Christ called you to do,
lakini kama unafanya jambo nzuri ambalo Mungu alikuita ufanye,
worry not regard the challenges you are passing through.
haijalishi changamoto unazozipitia,
Just don't worry about that.
usijali nazo,
Because the owner of the work is alive.
maana yule Yako na uhai, na anatazama kila kitu ambacho kinatendeka,
And he is watching everything that is happening with you. His face is watching the challenges you are passing through.
anaangalia zile changamoto unazozipitia.
Now, Paul is encouraging us here again that I am certain that
Paulo anatutia nguvu kwamba yeye anaamini kwamba
he believes that the one who began the good work within us will bring this same work unto accomplishment.
yule aliyeanzisha kazi njema kwetu ataleta kazi hii kwa utimilifu.
So he who gave you the faith, and he who gave you the spiritual gifts,
Yule aliyekupa imani, yule aliyekupa vipawa vya kiroho,
and he who ordained you to stand in the gap, and the one who chose you to stand in the gap because of his people.
yule aliyekuchagua ukaweze kusimama kwenye pengo, na yule aliyekuchagua ukaweze kusimama kwenye
Paul is saying something encouraging us this morning,
Paulo anatutia nguvu kwa asubuhi ya leo kwa kutuambia
that I am certain that God will begin the good work within us.
kwamba anasema kwamba yeye yule aliyeanzisha kazi njema kwetu,
He believes that the one who began the very work within us will bring the same work into accomplishment.
anaamini yule aliyeanzisha kazi njema kwetu ataitimiza hadi mwisho.
This work will never fail on the way.
Kazi hii haitaangamia barabarani.
Other things might fail on the way, but this work won't fail on the way, because the owner is alive.
Vitu vingine vinaweza kuangamia, lakini kazi hii haitaangamia, maana yeye aliyeanzisha yu hai.
The owner is so powerful.
Yeye ni wenye nguvu.
The owner has everything that makes it to move on.
Yeye aliyeanzisha kila kitu cha kusongesha mbele, kila vitu ambavyo vinahitaji viko na mwenyewe.
All resources is the owner, is with the owner. So press on, my brother and my sister.
Kaza mwendo ndugu dada,
Continue doing the good work, because the owner is watching.
endelea kufanya kazi nzuri, maana yule aliyeanzisha anatazama, aliyeanzisha anatazama.
The owner is watching. Maybe your intentions are bad,
Labda nia zako ni mbaya,
and maybe your motives are challenging you.
labda nia zako bila pia za kutia changamoto.
But when your intentions and the motives are in line with the purposes of God,
Nia zako zinapokuwa katika sambamba na mapenzi ya Mungu, uko katika njia nzuri ndugu na dada.
then you are on the right track, brothers and sisters. This is why I'm here to challenge you to press on.
Na ndio maana yuko hapa kutushauri kwamba tuendelee, na ndio maana anatuambia kwamba tuendelee,
That is why I'm here to challenge you to move on. That is why I'm here to challenge you that don't quit.
na ndio maana anatutia nguvu tusiweze kuacha, maana yule aliyeanzisha anatutazama.
Because the owner of the work is watching. Paul is encouraging us once again.
Paulo pia anatuambia kwamba yeye pia
I am certain. In other words, I believe that he who began the good work in our lives is able to help us to bring it even unto accomplishment
anaamini kwamba yule aliyeanzisha kazi nzuri kwetu anaweza kutusaidia kumaliza hadi mwisho,
on the day when Jesus Christ is coming back.
hadi siku yenye Kristo atakaporudi.
So don't worry, my brother, my sister.
Sijali ndugu dada,
Don't worry, my brother, my sister.
sijali ndugu dada,
God is watching over us.
Mungu anatutazama
And everything is going to run in the right way.
na kila kitu kitaenda jinsi anavyotaka.
The same Paul again is writing something powerful.
Paulo yule yule pia anaandika kitu cha nguvu.
And this is in 2 Timothy number 4 verse 7.
Hiyo ni katika kitabu ya Timotheo wa pili 4:7.
Paul is writing great things.
Paulo anaandika vitu vikuu.
And you may ask me, Pastor, why are you reading the text of Paul alone?
Na unaweza kuona uliza mchungaji, mbona unasoma kuhusu mambo ya Paulo tu?
Why can't you read from somebody else?
Mbona usisome kwa mtu mwingine?
Allow me read from Paul.
Mruhusu akasome kwa Paulo,
Because you might not understand who Paul is.
maana unaweza kosa kuelewa Paulo ni nani.
Paul is one of the people who was so bad in the world.
Paulo ni mmoja wapo wale watu ambao alikuwa mbaya sana duniani.
In fact, he was a devil worshipper,
Kwanza alikuwa akiabudu mashetani, kuua watu,
killing people, until Jesus met him one day
hadi Yesu akamfanya siku moja akamwangusha chini,
and knocked him down, transformed him completely.
akambadilisha kabisa.
Now imagine, from being a murderer,
Hebu fikiria, kutoka kuwa muuaji
now he is coming to become a great servant of God.
sasa anakuwa mtumishi wa Mungu mkuu.
Allow me read this text of Paul, because this is a man that has written so many books in the Bible.
Mruhusu akasome maandiko haya ya Paulo, maana huyu ni mtu ambaye ameandika vitabu vingi kwenye Biblia.
After transformation of his life, he has done great things.
Baada ya mabadiliko ya maisha yake amefanya mambo makuu, na Biblia inasema hivi,
And the Bible says this, that behold, when someone is in Christ Jesus, the old has gone,
hebu tazama kama mtu yuko katika Kristo, ya kale yameisha
and behold, everything is now new.
na tazama mapya yanafika, yanakuja.
So you might look at Paul in the negative side, shauri yako.
Unaweza angalia Paulo katika upande mwingine,
But we are looking at Paul in the positive side.
lakini tunamwangalia Paulo katika upande mzuri.
After having been transformed by Christ himself,
Baada ya kubadilishwa na Kristo mwenyewe,
now he is writing great things here and encouraging the church of God to continue in faith,
anaandika vitu vikuu hapa na kutia kanisa la Kristo kuendelea katika imani,
and encouraging the church of God not to faint,
na kuendeleza kanisa la Kristo likaweze kusimama Na kulitia nguvu kwamba lisiangamie.
and to challenge the To quit. Now, he is writing something again.
Anaandika kitu sasa.
2 Timothy 4 verse 7.
Timotheo wa pili 4:7.
Now he's addressing this young man.
Anawaandikia watu
Because Timothy is a mentee to Paul.
Maana Timotheo ni kielelezo kwa Paulo.
Mwanafunzi. Mwanafunzi wa Paul.
Mwanafunzi wa Paulo.
Now he is writing and saying this.
Anaandika na kusema hivi.
I have fought a good fight.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
This is so great.
Hii ni kuu sana.
Can you stand before people and tell them that I have fought a good fight?
Unaweza simama mbele ya watu na ukawaambia kwamba nimevipiga vita
Maybe you have fought wrong fights and doing evil things.
Huenda labda umevipiga vita vibaya na kufanya mambo maovu.
But this man is standing categorically before God.
Lakini mtu huyu anasimama mbele za Mungu, Mbele za watu.
And before people. And they begin addressing them.
Na kuwaambia
that I have fought a good fight.
Nimevipiga vita vilivyo
I have fought a good fight.
Nimevipiga vita vilivyo Mwendo nimeumaliza.
And I have finished. And I have remained faithful.
Na imani nimeilinda.
This is great.
Hii ni kuu.
I have fought a good fight.
Nimevipiga vita vizuri.
I have done what it takes for me to stand in the camp.
Nimevifanya vile ambavyo
Everything that God assigned me to do,
kile kitu ambacho Mungu
I have done it to the perfect.
Nimekitenda kwa utimilifu.
I have completed the race.
Nimemaliza mwendo.
So I'm ready even to meet my Christ Jesus.
Niko tayari kukutana na Kristo Yesu.
So I believe Paul is speaking these things at his old age.
Naamini kwamba Paulo alikuwa akiongea mambo haya kwa uzee wake.
Having done great works.
Kwa kufanya mambo makubwa.
So he's giving a testimony that I have fought the good fight.
Sasa anatoa ushuhuda kwamba nimevipiga vita vizuri.
I have finished the race.
Nimemaliza mwendo.
And I have remained faithful.
Na imani nimeilinda.
Brothers and sisters, a time has come that we might fight the good fight and that we might finish the race and that we might remain with the faith,
Ndugu na dada, wakati umefika tukaweze kupiga vita vizuri, tukaweze kumaliza mwendo, tukaweze kusimama na imani,
because we are following the footsteps of those who are leading us in the spiritual things.
maana tunasonga katika hatua ya wale ambao wanaenda katika njia za
So don't you ever be challenged with the conditions that are happening today.
Usichanganywe na mambo ambayo yanaendelea leo.
The things that you are seeing today happening,
Vitu ambavyo unaona vikiendelea leo,
all these things are going to end.
Vitu hivi vitaisha, Vitapotea, Na kwanza hautaviona.
They are going to vanish. And in fact, you'll never see them. Just remain faithful in the things of God.
Baki na imani katika mambo ya Mungu,
And focus on the great prize that God has for you.
na ukatazamia ile medali ambayo Mungu ameweka Maana hiyo ni ya muhimu.
Because that one is very important. We are still reading this text of Paul.
Tunasoma hii maandiko ya Paulo.
Now we are in the book of Acts,
Tuko katika kitabu ya Matendo ya Mitume,
chapter number 20 and verse 24.
Matendo ya Mitume 20:24.
Very powerful.
Ni ya nguvu.
This is Acts number 20,
Matendo ya Mitume 20 24.
verse 24. Yeah, let us read this together.
Tunasoma pamoja.
The book of Acts number 20 and verse 24.
Matendo ya Mitume 20 24.
The Bible says this.
Biblia inasema,
But my life is worth nothing to me.
Lakini siyahesabu maisha yangu.
I use it for finishing the works assigned me by the Lord Jesus.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha dhamana kwangu kama kumaliza mwendo wangu.
In other words, he's saying this.
Kwa maneno mengine anasema hivi,
He doesn't see anything valuable
haoni kitu cha dhamana
besides accomplishing the purpose he was created for.
Kwa makusudi ya kumaliza kwa kazi ambaye alikuwa amekusudia.
So this is what Paul is saying.
Paulo anasema hivi,
I don't see anything worth more than this great calling and accomplishing that which God has assigned me to do.
sioni kitu cha dhamana kuliko wito huu Na kumaliza kile kitu ambacho Mungu alinipa nifanye.
In other words, all things that are happening in this world,
Kwa maneno mengine, vitu vyote vinavyotendeka ulimwenguni, kazi ninayoifanya,
the businesses I'm doing, the things I'm trying to set up
vitu ambavyo najaribu kuvitengeneza
can never be compared with the great works that God has for me.
Haviwezi linganishwa na kile kitu ambacho Mungu ako nacho kwangu.
It cannot be compared with the great calling that God has given me.
Haviwezi linganishwa na wito mkuu ambao Mungu amenipa.
So he's saying this.
Anasema hivi sasa,
But my life is worth nothing to me unless I use it for finishing the work assigned to me by the Lord Jesus.
Maisha yake.
Just read verse 24.
24.
Inasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani,
Sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamana,
kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu.
kumaliza mwendo na kutimiza huduma ambao nilipokea kwa Bwana wangu Yesu Kristo. That is the most important thing to me than anything else I can do.
Yes. Kuliko kitu chochote ambacho ningekifanya.
But now look at the problems we are having today in this world.
Hebu angalia shida tulizo nazo kwenye ulimwengu.
Many of us are heavily focusing on the things of this world.
Wengi wanaangalia vitu vya ulimwengu huu.
Focusing on their works.
Wanaweka mtazamo kwa kazi zao, wanaweka mtazamo kwa mijengo, wanaweka mtazamo kwa biashara, wanaweka mtazamo kwa mambo yao ya kila siku,
Focusing on their mijengos. Focusing on their businesses. Focusing on their daily duties. Forgetting about the great assignment
wakiwacha ile kazi kuu ambayo
and the real purpose as to why God created us.
na makusudi ya pekee ambayo Mungu kwa nini alituumba.
You know, when we forget this and begin doing our own, the things that we are doing is just in vain.
Tukisahau hii na tukafanya mambo yetu, vitu tunavyovifanya ni vya bure,
Because it will not never profit us in any way.
maana havitatufaidi kwa vyovyote vile.
Today, as we are speaking, many great people that we knew, many multi-billionaires of this world that we knew, look around, look at the newspapers, look at the televisions.
Leo tunapoongea, watu wakuu tuliokuwa tunawajua, wale watu matajiri wa milionea katika ulimwengu huu, tazama mahali popote, hata kwenye runinga na kwa magazeti, hawapo.
They are no more. They have left all the wealth here.
Wamewacha utajiri wao hapa,
They have left everything that they labored for here.
wamewacha kazi zote walizokuwa wakizifanyia hapa.
And I imagine other people who never labored for it
Hebu fikiria wale watu ambao hawakuwa wakizifanyia kazi,
are just eating it happily and enjoying their life.
wanazikula tu bure wakifurahia maisha yao.
I want to challenge you, my brother, my sister.
Na washauri ndugu na dada,
This one does not mean that you don't do any work.
hii haimaanishi kwamba haufanyi kazi yoyote.
Because the same Paul again is saying that if you don't work, you must not eat.
Maana Paulo yule yule anasema tena, usipofanya kazi usile.
And remember, the Bible does not contradict itself.
Na kumbuka Biblia haijichanganyi yenyewe, haiwezi kujichanganya.
It can never contradict itself. Because he is saying, if you don't work, then you are not supposed to eat.
Maana inasema usipofanya kazi haustahili kula.
So in other words, we need to work so that we can also upkeep our families.
Kwa maneno mengine, unastahili kufanya kazi ili ukaweze kusimamisha familia.
But the things we are doing should not be our number one priority.
Lakini vitu tunavyovifanya visikuwe kipaumbele.
Number one priority is the great commission that Jesus left to us.
Kipaumbele cha kwanza ni ile ukuu na ambao Mungu alituita tufanye.
And this is what Paul focused on it greatly besides other things.
Na hii ndiyo Paulo aliweza kuiazamia kando na vitu vingine.
And that is why he's encouraging us too, that we ought to do the same.
Na ndio maana anatutia moyo tukaweze kufanya.
Because this is the greatest of all.
Maana hii ndiyo kuu kwa vyote.
So when we miss doing this, then these other things that we are doing is just in vain.
Tukikosa kufanya hili, vitu vingine hivi tunavyovifanya ni bure.
The work of telling others the good news about the wonderful grace of God. Now read part 2 of the same. This is so powerful. The very book of Acts number 20, part 2 of it.
2024.
24. Now wacha hiyo ulisoma ya kwanza, soma part 2 yake. Iko very powerful.
Kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Now yangu ni King James Version, inasema vizuri sana, iko na maneno mazito kupita hii. Yangu inasema the work of telling others the good news about wonderful grace of God.
Amen.
So his assignment on this world
Kazi yake katika ulimwengu huu
is to tell others.
kuwashuhudia.
That is the great assignment he has.
Hiyo ndiyo kazi kuu aliyokuwa nayo.
And this is the great assignment I want you to begin doing this year.
Na hii ndiyo kazi kuu ambayo ninataka ukafanye mwaka huu.
Brothers and sisters, don't forget the great assignment.
Ndugu na dada, msiwache kazi kuu hii ambayo mmepewa.
Don't just focus on your own things.
Usiangalie tu vitu vyako,
Because this great assignment is the one that is going to empower you move forward.
maana kazi kuu ambayo tumepewa itakufanya usonge mbele.
Or if you just focus on your own things,
Ama kama utatazamia vitu zako, ndio utavifanya,
yes, you will do it. You will make it, yes.
ndio utafanya vifaulu, lakini siku inapoisha
But at the end of the day, you will never have that great peace that God has ordained for us.
hautakuwa na ule wito ukuu ambao Mungu alio nao kwetu.
I challenge you to begin doing the work of God.
Na washauri mkaweze kuanza Kufanya kazi ya Paulo anasema kazi kuu kwake
So Paul is saying, my greatest commission is to tell others about the good news.
ni kuwafahamisha wengine kuhusu habari njema,
To testify the goodness of God to them.
kuwashuhudia ukuu wa Mungu kwao,
To show them the way to Christ.
kuwaonyesha njia ya Kristo,
To show them the wonderful grace that God has released in the world.
kuwaonyesha mambo mazuri ambayo Kristo ameweka katika ulimwengu,
To let them know about life after death.
ili wakaweze kujua maisha baada ya,
So that they can be prepared even as they continue with their duties.
ili wakaweze kujiandaa hata wanapofanya kazi zao.
This is the greatest message ever that you need to understand, brothers and sisters.
Huu ndio ujumbe mkuu ambao unastahili kujua, ndugu na dada.
And as we end this year, this is the message that you need to understand.
Hata tunapomaliza mwaka huu, ujumbe huu ndio unaostahili kujua, maana yule aliyeanzisha anatuangalia.
Because the owner of the work is watching. Remember, the life you have is not your own.
Kumbuka, maisha ulio nayo sio yako.
Don't just live the way you want.
Usiishi tu vile unavyotaka,
Because the life you are living is not your own.
maana maisha unayoishi sio yako, yako mikononi mwa Mungu.
It is in the hands of God. Though you are doing what you are doing, though you are working the things you are working, there's no problem with that.
Ingawaje unafanya kile unachofanya, ingawaje unafanya vile unavyofanya, haina shida na hiyo, lakini kumbuka, hauishi kwa sababu tu yako.
But remember, you are not living on your own. Your life is just in the hands of God.
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Whether you are doing good or evil, whether you are doing the right thing or not, your life is just in the hands of God.
Kama unafanya mazuri au maovu, kama unafanya mambo mazuri au maovu, maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
And it is only by the grace of God that you are alive.
Ni kwa neema ya Mungu tu uko hai.
If it were not so, some of us could not be living today.
Kama ingekuwa ni hivyo, wengi wetu hatungekuwa tunaishi leo.
It is not that those people who have died this year are great sinners than us.
Sio kwamba waliokufa mwaka huu ni walikuwa wenye watenda dhambi wakuu.
Don't you ever fool yourself that maybe those who died are great sinners.
Usijidanganye wewe mwenyewe kwamba wale ambao wamekufa walikuwa watenda dhambi.
It is just by the grace of God that we are alive today.
Ni kwa neema ya Mungu tuko hai leo,
And God is bringing us this far so that we can know Him better and continue serving Him.
na Mungu ametuleta umbali huu ili tukaweze kumjua na tukaendelea kumtumikia.
So He's giving you this another chance so that you can also enjoy His grace and reveal the same to others.
Amekupatia nafasi hii ili ukaweze kufurahia, ili ukaweze kuambia wengine kuhusu.
So when you are wise enough,
Ukikuwa mwenye hekima kiasi,
so you can use this grace in the right way.
unaweza kutumia hekima hii, neema hii kwa njia inayostahili.
So Paul is saying, my life is worth nothing to me
Paulo anasema maisha yangu si ni bure,
unless I use it to finish the work that was assigned to me by the Lord Jesus.
ila tu nikaweze kuitimiza kazi ambayo Mungu Kristo alinipa.
And this very work is just about telling others the good news about the wonderful grace of God.
Kazi hii ni kuambia tu watu kuhusu mambo mazuri ambayo Mungu ameyatenda.
That is all.
Hiyo tu.
So I challenge you, my brothers, my sisters.
Na washauri ndugu dada,
This year, even as you enjoy eating your chapati,
mwaka huu hata unapofurahia kukula chapati zako,
don't forget to tell your neighbor about the goodness of God.
usisahau kumwambia jirani yako kuhusu mazuri ya Bwana.
Hata asiposikia wewe mwambie, maliza kazi yako.
Amina.
Utapatana na Mungu mbele. Bwana asifiwe sana. Let us continue.
Tunaendelea.
And this year we are keeping time.
Mwaka huu tunaangalia masaa.
Wonderful. The book of Ecclesiastes.
Kitabu ya Mhubiri.
Now this one is wonderful.
Hii inapendeza.
Ecclesiastes.
Kitabu ya Mhubiri.
And now, who wrote this book of Ecclesiastes? You are people, you are Bible readers. Tell me.
Nani aliyeandika kitabu ya Mhubiri?
Tell me who wrote this book of Ecclesiastes? Because the others I told you they were written by Paul.
Ni nani aliyeandika kitabu ya Mhubiri? Maana vitabu vingine viliandikwa na Paulo.
Nimewaambia hizo zote tumesoma they were written by Paul. So tell me who wrote this book of Ecclesiastes? Who is he?
Nani aliyeandika kitabu ya Mhubiri?
Ecclesiastes. Niambie. Kama mtaniambia sitaendelea mpaka mtasema. Nani aliandika kitabu Ecclesiastes?
Aliyeandika kitabu ya Mhubiri ni Solomoni.
Wonderful. Pige makofi mazuri. It is Solomon.
Ni Solomoni ya Daudi.
Solomon ni mtoto ya nani? Wonderful. Pige, ongeza makofi mengine. You need to know these things.
Unahitaji kujua vitu hivi.
Don't just read things you don't understand.
Usisome vitu ambavyo hauelewi.
Understand them.
Elewa.
Now this is Solomon.
Huyu ni Solomoni.
He's writing something great here.
Ameandika mambo ya muhimu hapa.
On the same same things, finishing strong.
Kwa mambo hayo hayo tu ya kumaliza kwa nguvu.
Ecclesiastes 7 verse 8.
Mhubiri 7:8.
Ecclesiastes 7 verse 8.
Mhubiri 7:8.
Saying something great here.
Amesema jambo kuu hapa.
Ecclesiastes 7:8.
Mhubiri 7:8.
The end of a matter is better than its beginning.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So he's saying, better the end of the matter
Anasema heri mwisho wa neno
than its beginning.
kuliko mwanzo wake.
So I was trying to figure out this word.
Alikuwa akijaribu kutafakari haya.
What did this man meant to write this?
Alimaanisha nini kuandika hii?
Because me, I thought the beginning of something matters most.
Maana yeye alifikiria kwamba mwanzo wa kitu ndio unaojalisha sana.
But he's challenging me, telling me that better the end than the beginning.
Lakini anatutia changamoto kwa kusema kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo.
Why?
Kwa nini?
Because when you begin something,
Maana unapoanza kitu haujui vile kitaisha.
you never know how it will end. But when you are reaching the end of something, you know where you are coming from.
Lakini unapofika mwisho wake, unajua kule ulikotoka.
You people, you are not understanding what I'm saying.
Watu hawa hamuelewi kile ninachosema.
Allow me repeat this again.
Mruhusu akarudie.
The man who wrote this verse,
Yule aliyeandika mstari huu anasema hivi,
he's saying this, that it is better at the end of the matter
heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
than its beginning. Why?
Kwa nini?
Because when you begin,
Kwa sababu unapoanza
you are beginning in darkness.
unaanza kwa giza.
You don't know how it is going to work.
Haujui vile kitakavyokuwa.
You don't know, you are not very sure if things are going to succeed the way you are planning.
Haujui vile vitu ambavyo kama vitaweza kufaulu jinsi ambavyo unataka.
But when you reach the end, you can now give a story.
Lakini unapomaliza unaweza toa ushuhuda.
I've passed through this and this and this.
Nimepita kwa haya na yale.
And I've seen this and this and this.
Na nimeona hii na ile.
Here I am now, I'm ending my story.
Niko hapa sasa namaliza hadithi.
That is why he is saying this.
Na ndio maana anasema hivi.
So you began from somewhere, my brothers, my sister.
Ulianzia mahali ndugu yangu, dada yangu.
Today you are here.
Leo uko hapa.
I challenge you, finish well.
Na kushauri ukamalize vizuri.
Finish well, my brother, my sister.
Ukamalize vizuri ndugu dada yangu.
Finish well, my sister, my brother.
Na kushauri ukamalize vizuri ndugu dada.
Finish well, because God has a purpose in your life.
Ukamalize vizuri, maana Mungu ana kusudi na maisha yako.
And he's also saying this.
Na pia anasema hivi,
Part 2 of that very verse.
sehemu ya pili ya huo mstari,
Patience of spirit is better than haughtiness of spirit.
uvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Uvumilivu, patience.
Uvumilivu.
And this is what is destroying many churches.
Na hiki ndicho kinaharibu makanisa.
Many people are not patient.
Watu wengi hawana uvumilivu.
They want quick miracles.
Wanataka miujiza ya haraka.
They want big money within few days.
Wanataka pesa mingi.
They want to be rich.
Kwa siku chache wanataka kuwa matajiri.
They don't have patience.
Hawana uvumilivu.
And this is why many people are ending in wrong hands.
Na ndio maana wengi wanaangukia katika mikono mibaya.
And this is why they are being captured by even devil worshippers.
Na ndio maana hata pia wananaswa na waabudu mashetani.
Because they don't have that spirit of patience.
Maana wana ile roho ya uvumilivu.
They want things to happen quickly.
Wanataka vitu vikatendeke haraka.
They want things to happen like cartoons.
Wanataka vitu vikatendeke kama vibonza.
When you watch cartoons on your screen,
Unapotazama vibonza kwenye runinga,
a cartoon begins to build a house.
kibonza kinaanza kutengeneza nyumba.
A house ends in 10 seconds.
Nyumba inaisha kwa sekunde 10.
And in the next 15 seconds, the cartoon is living in the same house.
Na kwa sekunde 15 kibonza kinaishi kwenye nyumba hiyo.
So Christians want to work like cartoons.
Wakristo wanataka kufanya kama vibonza.
They want things to happen their way within minutes.
Wanataka vitu vikafanyike kwa upande wao kwa madakika.
They don't have the spirit of patience within them.
Hawana roho ya uvumilivu ndani mwao.
But this man is saying something.
Lakini mtu huyu anasema jambo.
And remember, the person that is speaking these things is not a poor man.
Nakumbuka mtu aliyeongea mambo haya hakukuwa mtu maskini.
He's not somebody who lacked anything.
Sio mtu aliyekosa chochote.
He had everything that any good and rich man is supposed to have.
Alikuwa na kila kitu ambacho mtu yeyote tajiri alikuwa nacho.
And in fact, he's one of the greatest multi-billionaires who ever lived on this face of the earth.
Kwanza alikuwa tajiri mkuu ambaye alikuwa milionea kwa ulimwengu huu.
So he's addressing us with that great wisdom
Anatuongelesha na hiyo hekima
that we need to be patient in all matters.
kwamba Tuwe wa uvumilivu kwa njia yoyote ile.
Let us be patient.
Tuwe wavumilivu.
Let us be patient.
Tuwe wavumilivu.
Because patience spirit is better than hotness of spirit.
Maana roho ya uvumilivu ni bora kuliko kiburi.
Hotness will not assist you in anything.
Kiburi hakitakupeleka popote.
In fact, it will only lead you to destruction.
Kwanza itakupeleka kwa kuangamiza.
And at the end of the day, you begin saying, I wish I knew.
Na siku inapoisha unaanza kusema ningejua.
I wish I knew won't assist you to any, I won't assist anything in your life.
Ningejua haiwezi saidia chochote kwa maisha.
That is why you need to know it today.
Na ndio maana unastahili kujua leo.
And then begin doing the right thing.
Na ukaweza kuanza kufanya mambo mazuri.
And God will bless you.
Na Mungu atakubariki.
So don't wait until things are spoiled completely.
Usingoje hadi mambo yakaharibika.
And then you begin now saying, I wish I knew.
Na unaanza kwa kusema ningejua.
Why don't you know it today?
Mbona usijue leo?
And begin doing the right thing.
Na ukaweza kufanya jambo linalostahili.
So the writer is telling us, it's better the end of the matter than its beginning.
Mwandishi anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
And a patient spirit is better than the hotness of spirit.
Na uvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
God is watching over his work.
Mungu anatazama, anaangalia kazi yako.
And God is watching over your works.
Na pia Mungu anaangalia kazi yako.
God is watching over everything that is happening.
Mungu anaangalia kila kazi inayofanyika.
God is watching and watching and watching.
Mungu anaangalia na kuangalia na kuangalia.
Anything that you are doing, whether in light or in darkness,
Chochote unachokifanya kwa giza au kwa mwanga, Mungu anakitazama kimakini.
God is watching it keenly. And everything shall be brought into account.
Na kila kitu kitahesabika.
The book of Second Chronicles number 15 verse 7.
Kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Pili,
Second Chronicles number 15 verse 7.
Mambo ya Nyakati ya Pili 15:7.
Who wrote the book of Second Chronicles?
Nani aliyeandika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati?
So this is how we are going to learn this year.
Hivi ndivyo tutakavyoanza kujifunza mwaka huu.
And every preacher who will be standing here to preach,
Mhubiri yeyote atakayekuwa akisimama mbele hapa kuhubiri,
as you declare the book,
utakapokuwa unatangaza kitabu,
you tell us the person who wrote that book.
utuambie yule aliyeandika kitabu hicho.
So don't just stand here and begin to say, I want to read the book of Matthew.
Usisimame tu hapa na kuanza kusema naanza kusoma kitabu ya Mathayo na haujui yule aliyeandika.
And you don't know who wrote the book of Matthew. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So we are moving that way.
Tunasonga hivyo.
Because this is a church where everybody is somebody.
Maana hili ni kanisa ambalo kila mtu ni, na hii pia ni kituo cha mafunzo.
And this is a center of training. So from today you go and do some utafitis.
Kuanzia leo ukaweze kufanya utafiti fulani.
And make sure you write somewhere all the people who wrote the books of the Bible from Genesis to Revelation.
Na ukaweze kuandika waandishi ambao waliandika Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho.
So you will be coming with that list every day.
Utaanza na hiyo,
You will be coming with that list every day here.
utakuwa ukikuja na hiyo karatasi hapa kila wakati.
Because I will be asking those questions every day.
Maana atakuwa anauliza swali hilo kila siku.
And I will be pointing on you to answer.
Na atakuwa akikuchagua wewe kujibu.
Just you. I will be pointing you directly, you.
Atakuwa akikuchagua wewe tu.
So make sure you have that list.
Hakikisha una hiyo maandishi.
So let me excuse you for today only.
Anakuruhusu, anakusamehe tu kwa leo.
Because we are now going to do some utafitis.
Maana unaenda kufanya utafiti fulani.
Second Chronicles 15:7.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7 15:7.
15:7. Are we there?
Tuko hapo.
Second Chronicles 15:7.
Kitabu ya Mambo ya Nyakati 15:7.
The Bible says this.
Biblia inasema,
But as for you,
nanyi jipeni nguvu.
be strong and courageous,
Nanyi jipeni nguvu,
for your work will be rewarded.
wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Listen to this again.
Sikiza hili.
But as for you,
Kwako wewe,
be strong and courageous, for your work will be rewarded.
jipeni nguvu, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Be strong and courageous, because your work will be rewarded.
Kuwa mwenye nguvu na bidii, maana kazi yako itakuwa na ijara.
And this is why I'm here, brothers and sisters,
Na ndio maana yuko hapa, ndugu na dada,
to challenge even the church of God today.
kushauri hata kanisa la leo.
Finish strong by being strong and courageous,
Maliza vyema kwa kuwa na nguvu na hata hodari,
because your work will be rewarded.
Maana kazi yako itatiwa ijara.
Today, ask many people who've worked from within different companies.
Leo uliza watu wengi ambao wamefanya katika kampuni tofauti, watakupatia hadithi tofauti.
They will give you different stories. Others have done their work very well, but they have left without their salaries.
Wengi wamefanya kazi yao vizuri, lakini wametoka bila mishahara zao.
People are enjoying Christmas, celebrating.
Watu wanafurahia sikukuu na hata kufurahia.
Others are mourning because they were never given their salaries.
Wengine wanaomboleza maana hawakupewa mishahara.
The works of this world, you can fail to get salary.
Kazi za dunia hii unaweza kosa kulipwa,
You can fail to get your reward.
unaweza kosa kupatiwa ujira wako,
But the work of God, you can never fail to get your reward.
lakini kazi ya Mungu hautakosa kupewa ujira.
This one is assured.
Hii ina uhakikisho.
And that is why the Bible is telling us that we be strong and courageous.
Ndio maana Biblia inasema tuwe wenye nguvu na hodari,
Because the works that we are doing today will be rewarded at the right time.
maana kazi tunayoifanya leo tutapewa ujira.
So we need to be strong.
Tunastahili kuwa hodari, wenye nguvu,
We need to be courageous. Because this work that we are doing today will be rewarded.
maana kazi tunayoifanya leo tutadhawabiwa.
When you know that, you will be energetic like Benjamin.
Ukijua hilo utakuwa na nguvu kama mchungaji wetu Benjamin.
When you know that, you will be courageous like your pastor Simiyu.
Ukijua hilo utakuwa hodari kama mchungaji Simiyu.
Why?
Kwa nini?
You will not worry about anything.
Hautajali kwa chochote, maana unajua kuna jawabu.
Because you know there is a reward. I'm pressing on like Paul.
Ukaweza, sorry,
I'm pressing on like Paul
anasonga mbele kama Paulo,
because I know there is a reward waiting for me.
maana anajua kwamba kuna tuzo inamngojea.
And that is why when people will refuse to come,
Na ndio maana anasema kwamba hata watu wakikataa kukuja,
I will be courageous enough to preach to the empty seats,
atakuwa na nguvu hata kufundisha, hata kuhubiria viti bure, kuhubiria viti pia akaweza kuwa na nguvu na kungojea watu waje.
to teach the seats to be courageous too, and wait for people to come. Hallelujah.
Amen.
It will work.
Itafanyika.
So don't just worry.
Usijali,
And don't just look around and be discouraged.
usitazame huku na kule na ukaweza kushangaa, maana yule aliyeanzisha anatazama, na Biblia inasema ni mwaminifu,
Because the owner of the work is watching. And the Bible says he's faithful. He can never start a work that he will never complete.
hawezi kuanzisha kile kitu ambacho hatakamilisha.
So whatever he began in our lives, he will bring it even unto accomplishment.
Kile alichoanzisha kwenye maisha yetu atakitamatisha, maana ni mwaminifu.
Because he is faithful. Allow me move to the next one, even as I close.
Ruhusu akasonge kwa kipengele kingine anachofuata.
Now this is Paul again.
Huyu ni Paulo tena,
We are coming back to Paul again.
tunamwendea Paulo tena.
In the book of 1 Corinthians.
Wakorintho,
1 Corinthians.
Wakorintho wa kwanza
Number 9, verse 24 to 27.
9:24 hadi 27.
1 Corinthians.
Wakorintho wa kwanza
Number 9, verse 24
9:24 hadi 27.
up to 27. This is great.
Hii ni ya muhimu,
And this is wonderful.
inapendeza pia.
1 Corinthians number 9,
Wakorintho wa kwanza 9
24 up to 27.
24 hadi 27.
We will be ending with this because of our time.
Tutamalizia kwa hili kwa sababu ya muda wetu.
Don't you realize that in a race everyone runs?
Je, hamjui ya kuwa wale wanaoshindana kwa kupiga mbio?
Are we together? So Paul is asking a question here.
Paulo anauliza swali mahali hapa.
Don't you realize that the race everyone runs,
Je, hamjui ya kuwa wale wanaoshindana kwa kupiga mbio
but only one person gets the prize?
hupiga mbio wote, lakini aipokeaye tuzo ni mmoja?
So many people begin the race.
Wengi huanza mbio.
And even in this church, many people began the race.
Hata wengi kwenye kanisa hili walianza mbio,
But not all of them will receive the prize.
lakini sio wote watakaopokea tuzo.
It's just like the people boarding a matatu.
Ni kama tu unapoenda kwenye matatu,
They cannot, the passengers can never alight at one stage, all of them.
wote hawatashuka kwenye kituo kimoja wote.
Everybody will be ending his story somewhere.
Kila mmoja atakuwa akishuka mahali pake,
Ending his journey somewhere.
akishuka mahali pake.
And others will be moving until the last stage.
Wengine wataenda hadi kwenye Kituo cha mwisho.
So Paul is saying this.
Paulo anasema,
Don't you realize that in a race everybody runs?
Haujui kwamba wale wanaopiga mbio wanakimbia wote?
They begin very many, but only one
Wanaanza wengi, lakini ni mmoja tu
at the end of the day
ambaye kwa mwisho wa siku ambaye amekimbia mbio kwa nguvu atapokea tuzo.
who have worked courageously, powerfully, will receive the prize. So he's saying this.
Anasema hivi,
Run and win then.
kimbia mbio na ushinde.
Hey, run and win.
Kimbia na ushinde.
Don't just run for the purpose of running, but run for the purpose of winning.
Usikimbie tu kwa kukimbia, kimbia kwa makusudi ya kushinda.
Why are you running when you don't have a purpose of winning?
Kwa nini unakimbia kama hauna makusudi ya kushinda?
So as you begin running, purpose to win, so that you can receive a prize.
Unapoanza kwa kukimbia, kusudia kushinda ili ukaweze kupokea tuzo.
He says this.
Anasema hivi,
All athletes are disciplined in their training.
wale wakimbiaji wao huwa
They are disciplined in their training.
wao wana nidhamu katika
Mafunzo yao.
mafunzo yao,
They are disciplined.
wako na nidhamu katika mafunzo.
So when you run, you don't just run anyhow.
Unapokimbia ukimbii tu hivi,
And in fact, those people who tried this athletics,
na hata wale ambao walijaribu hizi mbio, kuna zile mistari ambazo zimechorwa.
there are those lines that are drawn. So you run just on your lane.
Unakimbia tu kwa mstari wako, hauwezi pita kwa mstari ya
You don't just cross cross. The problem of Christians today, they don't keep their lines.
shida ya Wakristo leo, hawaweki njia yao,
They cross and they confuse themselves and they confuse others.
wanajichanganya wenyewe na kuchanganya wengine.
But I challenge you this year in the name of God.
Washauri mwaka huu kwa jina la Yesu,
This year, run on your lane.
mwaka huu kimbia kwa laini yako,
Run a good run.
kimbia mbio ambayo inastahili, ukaweze kuwa na adabu kwa laini yako, usijichanganye na pia usichanganye wengine,
Disciplined on your lane. So that you don't confuse yourself and you don't confuse others. Because when you are running in a different lane again, and this lane belongs to somebody else who is behind, you are confusing this person who is supposed to use this lane.
sababu unapokimbia kwa laini tofauti na laini hii ni ya mwingine ambayo yuko nyuma, unamchanganya ambaye anastahili kutumia laini.
So kindly focus on your lane, don't changanya others.
Kimbia laini yako, usichanganye wengine.
So Paul is writing and saying,
Paulo anaandika na kusema,
they do it to win a prize that will fade away.
hufanya hivyo kwa kupata tuzo ambayo itapotea.
So he's saying again that the athletes of this world,
Tena anasema wakimbiaji wa dunia hii
they do a great job.
hufanya kazi nzuri,
They are trained and disciplined.
wamefundishwa kiadhabu,
So they put in much effort just to win a prize that again the very prize will fade off.
wanatia tu nguvu kupata ile thawabu ambapo thawabu hiyo itapotea.
Now this is the problem we are having as Christians.
Hii ndiyo shida tuliyo nayo Wakristo.
We want the prizes that will just fade out tomorrow.
Tunapata zile thawabu ambazo zitapotea tu zitaisha.
Me, I don't want that prize that will fade tomorrow.
Yeye hataki ile thawabu ambayo anataka ile ambayo itakaa milele.
I want a permanent one. So Paul is saying something here.
Paulo anasema kitu,
But we do not do it for an extra, but we do it for an eternal price. So these people of the world, they are just doing it for the price that will fade away.
watu hawa wa ulimwengu wanafanya tu kwa kitu ambacho kitakuja kuisha baadaye,
Because these are just worldly things.
maana ni vitu vya ulimwengu.
But Paul is saying, for us who are Christians, we are doing it for the purpose of eternal prize.
Paulo anasema kwetu sisi ambao ni Wakristo tunaifanya kwa makusudi ya uzima wa milele.
So I run with a purpose in every step.
Ninakimbia na kusudi kwa kila hatua,
Because he now knows that this price is not just going to fade out.
maana anajua kwamba thawabu hii haitaisha.
So this is a price that is going to sustain him forever.
Hii ni thawabu ambayo itaishi milele.
Brothers and sisters, end this year strong.
Ndugu na dada, maliza mwaka huu kwa nguvu, piga mbio zako vyema
Fight your fight well. With the knowledge and understanding that your prize is waiting for you.
na hekima na uelewaji kwamba thawabu yako inakungojea.
This work of God is so great.
Kazi ya Mungu hii ni kuu.
No one ever did this work faithfully,
Hakuna yule ambaye aliifanya kiuaminifu
then failed to receive a prize.
na akakosa kupokea thawabu.
I want to believe that your prize awaits.
Jua kwamba thawabu yako inakungojea.
I want to pray for you so that we can move to the next level.
Nataka kukuombea ili tukaweze kusonga kwa hatua.
God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
And God ordained you to be here so that you can hear this.
Na Mungu alikuchagua kuwa hapa ukasikie hii.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Tusimame.
Amen.
Nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Wa upendo kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Wa upendo kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Wa baraka kama wewe Yahweh?
Nani kama wewe?
Wa uwezo kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Ndipo twasema
Hakuna kama wewe.
Bwana Yesu,
Bwana wa mabwana.
ndipo twasema
Hakuna kama wewe.
Bwana Yesu,
Bwana wa mabwana.
ndipo twasema wote
Hakuna kama wewe.
Wa rehema, ndipo twaimba wote
Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe.
Bwana Yesu,
Bwana wa mabwana.
ndipo twasema tena
Hakuna kama wewe.
Bwana Yesu,
Bwana wa mabwana.
ndipo twaimba wote
Hakuna kama wewe.
Wa rehema, ndipo twasema tena
Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna